Maaskofu waingilia kati makamu wa rais kuitwa Yuda msaliti, wahoji je, kiongozi mkuu naye siyo Yuda? Karibu sana mwanafamilia wa Mseto Media, tuendelee kupeana taarifa na updates kuhusu yale yanayoendelea kujiri. Hii ni Mseto Media, hapo utapata taarifa zote kuhusu siasa, jamii, burudani na michezo. Kikubwa hakikisha umebonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele. Mimi ni Teresa Alfred. Tutakumbuka hivi majuzi kule bungeni mbunge Simai Mohamed kutokea Zanzibar, ambaye aliwahi kuwa waziri wa utalii huko Zanzibar akajiuzulu, alitamka bila woga kuwa kwenye serikali ya Rais Samia kuna kiongozi mmoja ni Yuda msaliti anayemsaliti Mheshimiwa Rais wa sasa, huku akijitangaza kuwa hayati Magufuli alimpenda sana na kuzunguka kuomba huruma makanisani. Kutokana na vielelezo vya mbunge huyu alivyovisema, wengi hasa mitandaoni waliunganisha na kudhani amemlenga Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tujikumbushe kwanza maneno ya mbunge Simai.
Leo ninambatiza mmoja aliyekuwemo ndani ya serikali, basi ni Yuda. Nasema hivyo kwa nini? Sisi tunataka maendeleo ya nchi yetu. Kosa la mama ni wapi? Kwa sababu ya kumwamini mtu, kumbe ni Yuda. Yuda huyu amesaliti ndugu zake, hata ile familia ambayo ilimlea kisiasa hawataki kumwona huyu Yuda. Hata huko nyuma amewahi kutajwa ni mzigo, lakini leo mzigo huu tunao ndani ya serikali. Na hapa niseme pia, ameshawaumiza watu wengi Yuda. Wengine walikuwa mbele, sasa tunao huko nyuma mabackbencher wenzetu, wako wafanyabiashara, watendaji ndani ya serikali, wengine ambao walikuwa na safari nzuri ya kisiasa wamekatwa katwa, wameathirika, wako nje na wana msongo wa mawazo. Lakini Yuda tumeanza kumwona anaibuka katika nyumba za ibada kutafuta huruma za wananchi na watu mbalimbali. Lakini nataka niseme, waheshimiwa wabunge wenzangu na serikali mliokuwepo hapa, tuamkeni, tuamkeni. Leo anapita akitaka kutuaminisha sisi kwamba Rais Magufuli alimpenda sana yeye Yuda. Kama alimpenda kweli, kwa nini Bwana alimrusha huko nje ya dunia? Huko alitupwa Yuda, huko alitupwa. Waliompenda Rais Magufuli tunawajua, mwenyewe akiwa aliwapenda. Tulikuwa tunaona wengine wamo leo humu ndani. Kwa hiyo tumwache Rais Magufuli, alifanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu amjalie apumzike kwa amani, lakini Yuda awache kumtumia majina ya watu. Tuamkeni wabunge na tusiogope. Mimi siwezi kutia ulimi wangu puani.
Mheshimiwa mbunge, naomba ujielekeze kwenye hoja ambayo iko mezani.
Nakuja mheshimiwa, nakuja huko.
Sasa kufuatia hayo, maaskofu kupitia kwa askofu mkuu wa dayosisi ya Karagwe wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza amenena mazito ambayo yanataka umakini na tafakari kuyaelewa. Askofu Bagonza kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii ameandika, ninakwenda kunukuu: Yuda amechokozwa asichokozeke. Yuda wa Biblia alimsaliti Bwana Yesu. Siamini kama mleta hoja anamaanisha msalitiwa katika hoja yake ni sawa na Bwana Yesu. Iko siku tusiyoijua Yesu huyu aliyefumbwa katika hoja hii atafananishwa na mtume asiyelinganishwa. Hapata tosha. Mleta hoja ajachagua vizuri maneno yake na mifano yake. Nimemsamehe bure. Sakata hili lina mapichapicha 10 ya hatari. Moja, msemaji aliwahi kuchokonoana na rais wake huko kwao mpaka akajiuzulu. Mama yetu akamchukua akamteua. Ina maana rais yule na mama yetu hawako pamoja na hawaivi. Je, mama ni Yuda wa rais yule kwa kuwa alimchukua mleta hoja ambaye ni msaliti wa rais yule? Mbili, Mleta hoja ni Mzanzibari, anamnanga Yuda Mtanganyika. Hii ni kero au ufa katika muungano? Alikosekana Mtanganyika wa kumrudi Yuda Mtanganyika. Mleta hoja anasali Ijumaa, anamnanga anayesali Jumapili kwa kutumia picha ya Yuda anayeomba huruma makanisani. Tuseme katukanwa na msikiti? Maneno yake yameingia kwenye Hansard, bunge halikukanusha. Je, ni bunge zima linamuita makamu kuwa ni Yuda? Tano, naibu spika alipomwongoza ajikite kwenye hoja, wabunge walipiga makofi. Walifurahia naibu spika kuingilia au walimshangilia mtoa hoja? Je, makofi hayo ni mashangilio ya tumbili wa Kijaluo anaishangilia pori linaloungua bila kuwaza atalala wapi usiku? Sita, hoja imetolewa siku rais ameondoka nchini na kwa mujibu wa katiba makamu ndiye mkuu wa nchi wa zamu. Mtoa hoja anamaanisha hamtambui makamu kama mkuu wa nchi wa zamu. Kwa vyovyote kuna dalili mbaya. Matiti ya binti wa Kijaluo yakiishaota hayafichiki na hayarudi nyuma. Saba, Wakristo wanaamini usaliti wa Yuda ulileta wokovu. Bila usaliti Yesu asingekufa, bila kifo asingefufuka, na bila kufufuka wokovu usingepatikana. Hakuna wokovu bila usaliti. Waliookoka wameisaliti dhambi ili wawe huru. Mleta hoja kakosea. Hakuna Yuda na hakuna Yesu katika hoja yake. Zilikuwa ni saa za jioni Dodoma, mapito ni mengi. Hatujui alipitia wapi kuja bungeni. Kisiasa, CCM bila tishio la upinzani wa nje inayumba. Tulishauri mapema sana Lissu aachiwe ili aiunganishe CCM, tukapuuzwa. Angeachiwa mapema, CCM ingeungana na kusahau tofauti zake za ndani ili kukabiliana na upinzani. Hivi sasa wapo wana CCM wanamtamani Lissu ili awasaidie kuona thamani ya umoja wa chama chao. Hamjachelewa. Tisa, mama alikuja na R4. Moja ya R hizo ni reforms, yaani mabadiliko. Lissu akamuunga mkono mama kwa kusema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, no reform no election. Akakamatwa kwa uhaini wakati aliunga mkono falsafa ya 4R. Mbadilishie mashtaka, mseme alikosea kumuunga mkono mama. 10. Wenye madaraka punguzeni nguvu, ongezeni hekima. Ruto alipata urais kwa huruma ya kudhaniwa anaonewa na Uhuru Kenyatta, akakosea, akatumia nguvu kumwondoa makamu Gachagua. Hivi sasa ana nguvu binafsi, lakini uraisi presidency ni dhaifu. Kambarage alitumia nguvu na hasira Januari 30 mwaka 1984 mpaka anaondoka duniani. Jambo hilo lilimtesa. Trump alimnanga makamu wake Pence hadharani, akaangushwa na Biden kwenye uchaguzi. Raisi na makamu hawatenganishwi kirahisi. Si mnatumia maridhiano? Ridhianeni basi ili machawa tukose kazi. Kama Yuda alichokoza, aliyechokozwa asichokozeke. Kama Yuda amechokozwa asichokozeke. Wajaluo bana, eti anayepotea ana anako kwenda. Hayo ndiyo aliyoandika Askofu Bagonza, ambapo kuna mahali kahoji msemaji yaani mbunge Simai aliwahi kuchokonoana na rais wake yaani Mwinyi huko kwao mpaka akajiudhuru. Mama yetu akamchukua yaani Samia akamteua. Ina maana rais yule na mama yetu hawako pamoja na hawaivi Mwinyi na Samia. Je, mama ni Yuda wa rais yule kwa kuwa alimchukua mleta hoja ambaye ni msaliti wa rais yule? Hakika ni andiko lenye tungo za mafumbo sana na tungo fiche. Je, we una maoni gani kuhusu andiko la askofu huyu Bagonza? Andika maoni yako hapa chini na sisi tutasoma.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.